Yote ya kunawa, ya kuvaa barakoa, inatakiwa sasa wote kwa pamoja tuchanje ili tuwe wote katika hali salama.
Those other distance society.
Mimi nikichanja, madamu hapa sipochanja, bado mimi uwezo wa kuvipata virusi upo, na ndio maana tunasema kwamba tunasisitiza kwamba tumeacha shughuli zingine zote, na ni kweli tumeziacha.
Because we said if I I'm getting I already said that is why we leave other things in order to spread education
Tumekuja huku kutoa elimu ili basi wote kwa pamoja tuweze kulipokea hili ili wote tuwe salama.
all society in order to
Nimechanjwa JJ, ikija Moderna, ikija Pfizer, ikija Sinopharm, sijui Sinopharm, sintachanja.
and JJ you not allow to use another
Tayari nina chanjo, ila hizo zinazokuja sasa ndio tutapewa, ambao hawajachanja watapata dozi mbili.
you already one of them.
Kwa nini hii dozi moja na kwa nini hii dozi mbili?
If you use one dose, you not use another.
Ni jinsi chanjo ilivyotengenezwa. Sawa jamani? Kwa hiyo ukishachanjwa JJ hamna haja ya kuchanja hizo chanjo zingine zinazokuja.
If you use JJ,
Kuna mtu kauliza, kuna wanaochanja wanakufa. Hatujawahi kupata hiyo kesi ya mtu amechanjwa akafa, hatujawahi kupata.
another question that maybe some people over the we don't have that information.
Kwa hiyo nashindwa kulisemea, lakini nadhani kwenye mitandao tulisikia kwamba sijui Marekani sijui nchi gani walichanjwa watu elfu sio elfu ngapi, sikumbuki hata hiyo data, lakini kuna kama wawili walionekana damu zimeganda sijui wakafa, lakini walifuatilia ikaonekana kwamba wale walikuwa tayari wana matatizo mengine.
Maybe in the social media that in correct information is not
Ndiyo maana kama mtu ana pressure iko juu zaidi ya 200, sijui zaidi ya yuko kwenye dawa, hatumchanji, kwa sababu mtu binadamu pressure tu ikishapanda kuna vitu huko ndani vinaendelea kuharibika.
maybe if you maybe something like pressure, you not allow medication
Kwa hiyo mtu kama huyo unaweza ukamchanja, kumbe tayari kulikuwa kuna kitu tayari kimeshaanza kuharibika, akafika nyumbani akafa, atasema ni nini?
because we come
Ni chanjo. Kwa hiyo hatujawahi kupata hiyo kesi ya mtu kuchanja na akafa.
and then say that is the COVID-19 vaccine, but it
Miaka ya utafiti wa chanjo, kwa nini hii imekuwa haraka sana? Jamani, wanasayansi hawalali, lakini tumesikia mwaka 80 na ngapi kulikuwa na corona. Nyie uzuri ni watu wa media. Mwaka gani? Yale mafua ya ndege 80 na ngapi? Na 3 na 5. Kuna corona virus walikuwepo na waliathiri watu na watu walikufa. Kwa hiyo virus yoyote huwa na tabia ya kubadilika. Sawa? Kwa hiyo hata akibadilika kuna mambo mengine hayabadiliki. Kwa hiyo hii chanjo imeanza kufanyiwa utafiti tangu yule mdudu wa corona mwaka 83. Mwaka 83 mpaka leo ni miaka mingapi? 20 na ngapi? Hata wewe ulikuwa hujazaliwa. Si eti? Ni miaka mingi. Kwa hiyo wenzetu hawalali. Sisi Tanzania hatujawa na miundombinu ya kutengeneza chanjo kwa sababu ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo wenzetu kule hawalali, wakipata tu kitu wanaendelea kukitengeneza. Kwa hiyo huyu mdudu wa corona sio mgeni, ni kwamba anajibadilisha lakini habadiliki yote. Kuna vitu vinabaki vile vile.
Kwa kila mwananchi, na maneno wanayoyasema tunaamini ndiyo ya ukweli, kwamba utafiti umeanza tangu miaka ya 80 huko, tofauti na social media zinaongea ni dogo.
Is government responsible to make sure that our society are vaccinated.
Kwa hiyo ni washukuru sana kwanza wataalamu wetu. Jana niliwaambia hapa kwamba huu ni upendo mkubwa, kwa sababu mtu anayekutakia uhai maana yake ndani yake kuna upendo na kuna wajibu ndani yake. Wanasikia wajibu kwa ajili ya afya zetu. Na nishukuru pia kwamba kuna baadhi ya mambo wameyachukua, wataenda kufuatilia.
And they show this is
Hata hilo swali namba 4 kwenye zile fomu watacheki lilikuwa na maana gani na mambo kama hayo. Lakini pia wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya 6.